Hivi ni vikombe vitatu na visosi vyake. Na hii ni shanga. Naomba unisikilize na uwe makini kwenye hivi viendo, sawa eh? Usinitolee macho kama nzi aliyetokwa na shawa ukeni. Uwe makini. Sasa siwe na kufunda hapa alafu yazingatie. Sitaki mwali kigego mimi.
Jamani ni kungwi dume, alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume, kungwi dume. Oh, ah.
Shoga yangu, nimekuja hapa kwa jambo moja tu, mama yako kaniagiza. Wewe sasa hivi unaenda kwenye ndoa, unatakiwa ugangamale. Wanaume siku hizi hawataki wanawake legelege. Sio mwenzangu, unaweka mikucha yako ya kupaka rangi, lazima uchakalike. Mwanamke ufanye kazi, mwanamume ndo akupende. Sio mwanamke ukae tu legelege unaletewa. Sasa hivi lazima ufanye kazi na uchakalike, mwanamume ndio atakupenda, la sivyo wenzi watakuchukulia mume. Umenielewa? Ufanye kazi ndio mwanamume akupende. Hata machungwa, hata mboga mboga, usione aibu kubeba beseni. Sio unaona wanawake wanabeba mabeseni unaona kama vile wajinga. Wanatafuta ndoa zao ziwe imara. Mwanamume akikukataza, we mwache. Akitoka na wewe unatoka. Unafanya mambo yako, unarudi. Ukisharudi, umemtengea kila kitu, umemfanyia kila kitu, hawezi kujua tena kama umefanya nini. Wanawake sasa hivi ni 50-50. Upo. Na sio mwanamume awe juu, wewe uwe chini. Lazima na wewe unakuwa ngangari. Sawa? Leo nimeishia hapo. Kesho takuja kukufundisha ubabe wa mwanamke kwa mwanaume. Sawa? Kwa heri mwali wangu. Haya ndugu yangu. Naona nikuache. Ila hatujamaliza. Kesho nitarudi tena. Maana tunataka tumpike mwali wetu apikike, awe na ujasiri. Maana watoto wenyewe siku hizi hao wanaolewa mwaka huu, mwakani wanaachika. Sasa mimi sitaki aachike, nataka bibi akakae kwa mumewe atulie. Sawa?
Ni kweli anaelekea, lakini
Anaelekea kwangu mimi tena, akose kuelekea mimi ndo bingai. Wewe tulia. Yaani atakaa kwa mume mwenyewe utafurahi.
Karibu.
Haya, asante.
Karibu.
Asante.
Karibu ifi yangu.
Asante zako.
Salama, karibu. Nilijua leo zamu yako kwenda sokoni. Karibu tukae ifi yangu. Nashukuru napeta michele.
Yaani hata sikai ifi yangu wala usijali. Wifi, yule kungu uliomtafutia binti yangu naomba asiendelee kuja.
Kwa nini sasa ifi yangu? Wakati yule kungwi mimi nimemtafuta kwa ajili ya mtoto wetu. Tumfunze maadili ya kisasa na sio ya kumpotosha. Sasa ninashangaa unasema wewe humtaki. Kafanyaje? Kama kuna kitu kibaya kafanya niambie, lakini mimi sina nia mbaya.
Wifi, yaani maarifa gani wewe ya kisasa unayozungumzia? Maarifa anayemfundisha binti yangu ya kufanya ubabe kwa mume wake?
Mm.
Awe mbabe, asiwe na heshima.
Wifi.
Haya ndio maadili ya kisasa. Kama tunataka kumfundisha binti yetu, Tunataka awe kwenye msimamo. Yaani usiniletee makungu ya ajabu ifi yangu. Niletee kungwi atakamfundisha binti yetu akae kwenye msimamo.
Sasa wifi, kama mwenyewe umetaka hivyo sawa, lakini mimi tu kwa niaba nzuri tu sikutaka mimi tumpotoshe yule binti. Umeona? Yule kungwi yuko vizuri, yuko vizuri kabisa, mimi namwaminia. Eh? Na ndio maana mimi nimemtafuta yule bibi Ngoi, yuko vizuri. Sasa unavyoniambia wewe sijui anamfunza mambo gani ajabu ajabu, we mpe muda. Siku mbili tatu hizi mimi nitaongea naye. Unaona? Mimi nitaongea naye, atakaa tu sawa wifi yangu, sijali.
Yaani kwa kifupi tu mimi simtaki tena. Hayo maarifa sijui maadili, sijaona maadili yoyote pale anayomfundisha binti yangu. Sana sana tu anazidi kumpotosha. Mimi nataka binti yangu afundishwe maadili mazuri. Ni jinsi gani ya kuweza kumheshimu mume wake, jinsi gani ya kushirikiana naye, lakini sio ubabe kwa mume wake. Hapana. Mimi kwa kifupi tu simtaki tena.
Sawa wifi yangu, kama wewe ndo umeamua hivyo, wewe ni mzazi. Sawa, nitamwambia, haina shida.
Nashukuru kwa kunielewa. Mimi naenda.
Nitamwambia. La, kwani yule bibi ana shida gani? Mbona yuko vizuri tu? Na mimi mpaka namtafuta yule bibi Ngoi 100% natoa 10. Kwani anamfundisha nini? Si maadili yale yale tu kama tulivyokubaliana. Huyu wifi hamtaki huyu.
Nakuona bibie, mambo ya usafi leo.
Nakwambia, si unajua kumekucha. Mwanamke mazingira.
Kabisa. Alafu ukizingatia leo upo nyumbani.
Karibu.
Asante.
Lete story za huko. Niambie.
Safi za hapa.
Ah, safi tu. Niambie.
Shoga yangu, nimekuja hapa nina shida.
Shida gani tena?
Shida yenyewe iko. Nimekuja hapa unisaidie kuhusiana na binti yangu. Namtaka kungwi.
Hilo. Mimi nijua nini? Kumbe kungwi dume.
Wewe, yaani nimekuja nawaza. Nasema huyu bibi nitamkuta, simkuti.
Yule kungwi haswa. Kamfunda mtoto dadangu mpaka leo mume wake anamuita mume wangu.
Sinaona alivyotulia kwenye ndoa shoga yangu.
Afu afundishi ni mradi kafundisha, anafundisha kwa heshima na tarakimu zote hadi mipaka. Yaani ukikaa tu mtu mzima lazima ujue yes kuna kitu kimeingia.
Huyu ndio nayemtaka.
Hata usijali. Subiri. Kungwi dume.
Yaani ukimpata nitashukuru.
Halo.
Hello.
Kungwi dume.
Naam, ndio mimi. Nani mwenzangu?
Mi Mariamu wa Kinondoni.
Oh, Zamia Katele.
Salama tu. Sasa nilikuwa na shida. Kuna shoga yangu hapa Amina, mwanae anataka kumfundwa. Anataka kuolewa, kwa hiyo ana shida umfunde.
Sawa, haina shida, nipo tayari. Mtanitumia basi eh?
Hamna shida. We, amesema yuko tayari.
Kweli.
Muda wote anaweza akaja. Kwa hiyo
Yaani wewe ongea naye, hata kama kumtumia nauli tunamtumia.
Kungwi dume, Amesema yuko tayari, kwa hiyo hata nauli tunaweza tukatuma.
Mtanitumia eh?
Tutakupokea hapa hapa da.
Sawa basi, acha nijiandae kwa ajili ya safari.
Aya, basi tutakutumia nauli. Aya, poa. Imeisha hiyo.
Amekubali. Shoga yangu, mimi ndo maana nakupenda. Na ndio maana nimetoka huko nikasema niende kwa yule bibie.
Shoga, umefanya jambo la maana.
Afadhali. Maana hapa shoga mimi sijamuona kungwi hapa. Hapa tunadanganyana tu. Sijamuona.
Kuna kungwi zaidi ya kungwi dume? Mama yule afundi tu, ili mradi kaonesha eti kufunda. Anafunda kwa taaluma zote. Taaluma zote. Mpaka mipaka anaweka.
Kwani si naona mifano shoga yangu?
Yaani mtu mzima ukikaa hivi unamsikiliza kwa umakini, yanaingia.
Shoga yangu, yaani hapa ni yani nimeshusha pumzi. Kwa hiyo
Si tupo.
lini kwangu?
Usijali, nitakuja.
Una mambo mengi wewe.
Aya, usijali mpenzi. Mimi na wewe. Halo. Aya.
Liya mwanangu,
Abe baba.
nimekuita hapa ili tuweze kujadili swala la kakako Halidi kuhusiana na ndoa yake. Kila kitu kinaenda sawa, hata barua tuliyopeleka kule majibu yashaletwa, na kuna baadhi ya vitu ambavyo vimehitajika tumeshaviwasilisha kule. Halidi mwanangu,
Naam baba.
hali iliyofikia si kila kijana anaweza kaifikia kwa wakati huu huu. Kuamua kuoa sio jambo dogo, ni daraja la utu uzima. Kwa hiyo nakutakia kila la heri juu ya hili. Au unasemaje mwanangu?
Kweli baba, maana huyu ndo anatuletea heshima katika familia yetu. Kweli kabisa kakaangu, umeamua kuoa bila kulazimishwa, bila kuvutwa. Kweli Mungu wa ajabu ni.
Mimi awali ya yote
Ndiyo,
ningesema asante sana tena sana kwa malezi ulionilea mpaka nimeweza kufika hivi hapa sasa. Umenilea kwenye misingi ya dini mzee wangu,
ni kweli kabisa.
na mafundisho yote ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuahidi sitokuwa mbali na hayo mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Nitafanya kile ulichoniagiza mzee wangu.
Sahihi kabisa,
Kitu kingine kakaangu, sisi hapa tunakaa kwenye vikao, sio kwamba tunapoteza muda.
ni kweli kabisa,
Swala la ndoa kama umeliamua, basi yale mambo yako yale uyaache. Unaenda kuwa mume wa mtu wewe tena. Umeamua kumuoa mtoto wa watu, basi ukampe furaha. Leo uko na huyu, kesho uko na huyu, haitakiwi. Sijui unanielewa kaka? Mimi ya kwangu ni hayo tu.
ni kweli kabisa. Nadhani dada yako umemsikia. Mimi na mama yako mimi hatujaachana. Mama yako amekufa, lakini katika maisha yetu ya ndoa tuliishi kwa upendo mkubwa mno. Kwenye ndoa kuna mitihani mingi mwanangu, lakini inatakiwa mvumiliane, na hata kama ikitokea mmehitilafiana, basi hitilafu zenu ziishie chumbani. Sawa mwanangu? Kwa hiyo tunakusikia haya, tunakusihi yote haya. Lengo letu tunakutakia mema kwenye ndoa yako. Sawa mwanangu?
Sawa baba, mimi nasema shukrani sana, pia nimewaelewa vizuri na nawaahidi kutokuangusha.
Ndiyo, ndiyo. Basi na sisi tunashukuru, tunashukuru sana.
Yaani hapa nilipo nina furaha kiasi kwamba nawaza upande wa kike wakija sijui hata nawapikia nini.
Mama, hilo ndoa shaka kabisa. Hili jambo limeshakamilika. Nawaambieni limekamilika kwa sababu kila kitu nimeshakiweka sawa. Kwa swala la kula, swala la hitaji lolote litakalojitokeza, ondoa shaka. Hakutokuwa na shida yote mamangu.
Sawa baba, kikubwa tu dua zetu ili jambo litimie, mambo yaende kama yalivyo.
Ni kweli. Ni kweli, kila kitu ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu.
Sawa. Pia tunamuomba Mungu atuepushe na wenye majicho ya husda wasopenda ili jambo liweze kufika.
Amina rabbil alamin. Ni kweli.
Basi Mwenyezi Mungu atunusuru nao ili jambo letu liweze kwenda kama vile ambavyo tunavyotaraji liwe.
Basi amina.
Amina. Shehe.
Amina, amina. Asante sana mwanangu. Kweli umepevuka sasa.
Odi. Bingai.
Oh, karibu
Asante. Asante.
Bishina.
Oh.
Nilikuwa nakuwazia kwa kweli.
Sifi haraka eh?
Subiri nikakupe kigoda.
Ah, Bingai bwana, unajisumbua vigoda vya nini? Taki kutununulia mikeka, ngoja tukae.
Umekaa kaimie
Nimekaa nitafanyaje? Ah, maana hutaki kutununulia mikeka.
mikeka ndo nasuka mpaka ishe leo.
Hela zote hizo za ukungwi.
Haya, nieleze, maana huyo wifi yako ilibidi kuna vifaa vya kumfundia mwali wetu anunue, nikaona kimya.
Bingai, ndo maana mimi nimekuja mwenyewe. Maana shughuli ishaingia, sijui luba, sijui ishaingia nini, mimi hata sielewi.
Kwa nini?
Huyo mama Neema hataki umfunde mtoto wake. Anachodai kwamba unamfunza maadili yasiyo mema, awe juu ya mme wake. Haya, uliona wapi mambo hayo? Na ndio maana nimekuja ili nisikie upande wako. Je, ni kweli hayo mambo unamfunda yule mtoto wake au yule bibi hataki tu?
Toka lini mimi nikawafundisha mabinti wakashindwa kukaa kwa waume zao, wakashindwa kukaa na ndoa zao? Hombe yule pale nimemfunda mimi na ipo kwa mume mpaka leo.
Mwenyewe nashangaa hayo mambo.
Sasa leo imekuwaje tena?
Ila mimi ninachoona wifi yangu hakutaki wewe. Yule ameshatafuta makungu wake huko ajabu ajabu huko mishangingi huko ya mjini iloshindikana, ije imfunze yule mtoto mambo maadili mabaya, mwisho wa siku tuje tulaumiwe sisi mashangazi. Sasa mimi yule namuweza. Shoga yangu, tuko pamoja. Yule binti utamfunda wewe, yule mwali wako. Na ndio maana mimi nimekuchagua wewe, kwa sababu wewe mimi nakujua na wewe unajua maadili yetu sisi. Wewe wala usijali, hilo niachie mimi. Ila tu ndugu yangu, unaenda na huku unagonga na huku, unafundisha ya zamani na ya kisasa kidogo, sawa?
Sawa, mimi nitaifanya hiyo kazi na nitamfunda kwa uzuri, sijawahi kufeli hata siku moja. Si unanifahamu? Lakini
Ai, mwenyewe nashangaa.
mimi siamini hiyo.
Ila tuachane na hayo, mimi hata sikai, ila tuko pamoja, takupambania wewe, wala usijali.
Sikuamini ndugu yangu eh?
Mimi na wewe tena awe
Yaani mimi nitaifanya kazi hiyo kwa roho moja kwa ajili yako, lakini yule wifi yako yule, hapana.
sana. Awe bwana, yule achana naye. Yule mimi namudu na nishamwambia mimi ndo baba.
Eh?
Kwa baba sana kauli.
Njoo.
Hebu niachie mimi ligongo. Anataka kutuharibia shughuli.
Njoo.
Shughuli tushaiandaa. Nakuamini, hebu ingia ndani kwanza, sije akatuchawia bure, sije akapita akasikia. Maana wewe naye mbea rafiki yangu. Ohe, mwanavyo hivyo. Bingai mimi sikai.
Haya.
Kwa heri.
Chai ya moto.
Maanake huku sisi tushazoea juisi. Mambo ya chai, labda asubuhi.
Sasa mimi bila chai kabla kutia chochote, na ndio maana tuponiambia nikuandalie chakula nikasema niandalie kwanza chai. Ni lazima tumbo langu lipate joto joto, kwa sababu hata nikiwaga kule kijijini nyumbani, nikitoka kwenye kulima, cha kwanza chai.
Okay. Karibu sana baba.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kuitikia wito wangu.
Ndio.
Maanake yani si mchezo. Kwa sifa zako nilivyozipata. Alafu yani kwa muda mchache tu nimekupigia simu, umeweza kupokea simu yangu, umesema tuma hela. Yani nimejisikia faraja sana.
Usijali.
Baba, mimi nakuomba tu. Yani cha muhimu nilichokuitia hapa ni kuhusiana na binti yangu. Manake nimepata changamoto nyingi sana kutoka kwa mawifi zangu kuhusiana na kungwi kuja kumfunda huyu binti. Nimepambana. Mpaka nimekuleta hapa, nimepambana. Kwa hiyo naomba usiniangushe.
Sawa. Mimi nikuondoe hofu na wasiwasi na nipe imani ama jenga imani kwangu. Hata ukimuuliza Mariam anajua mimi ndo kungwi dume, sinaga mbambamba. Nikikufunda na kufunda kweli.
Sawa.
Na katika wale waliopitia kwenye mikono yangu hakuwahi hata kutokea mwalimu mmoja akatoa boko. Kwa hiyo nikupe moyo kwamba tutashirikiana vizuri na nitaifanya kazi yako kadri ya wewe ipasavyo. Lakini labda nikuulize swali. Huyu binti ameolewa?
Hapana.
Bado?
Hajaolewa. Yaani ndio kwanza, yaani kama ni mwalimu wewe ndio wa kwanza. Ndio maana nimekuambia naomba tu upambane naye.
Sawa. Naweza nikamuona?
Unaweza kumuona ila tu nilikuwa naomba nimwandae kwanza.
Sawa, haina shida.
Mwanangu, nikajua umelala.
Hamna mama, nipo hapa na chati chati tu mtandaoni ku.
Niambie. Sasa mwanangu, najua hapa katikati kulikuwa kuna mkanganyiko tofauti tofauti, lakini hiyo yote ni kwa ajili yako, kwa sababu nakupenda mama, na nataka udumu kwenye ndoa yako, ukawe ni mti wenye nguvu, wenye mizizi. Unaelewa? Na ndio maana nimeamua kumbadilisha kungwi.
Naelewa mama, lakini yule mama si amesema ataendelea kunifundisha.
Yule naona alikuwa anakupotosha kabisa. Huyu uliomleta sasa hivi mwanangu, naomba umsikilize kwa makini, atakufundisha mambo mazuri, ni jinsi gani ya kuishi na mume, jinsi gani ya kuweza kumheshimu na kuwa na nidhamu kwa mume wako. Naomba yote atakayokufundisha uyazingatie. Umenielewa?
Mama, kwa hiyo itabidi nikubaliane na kila kitu.
Ndiyo mwanangu, huyu nilokuletea sasa hivi atakufundisha vizuri, atakufundisha ni jinsi gani ya kuweza kuhudumu kwenye ndoa yako, ni jinsi gani ya kuweza kumheshimu mume wako, ni kitu gani umtendee mume wako. Umenielewa
Sawa, nitafanya kwa ajili yako.
mwanangu? Hapo umenifurahisha. Sasa nakupa dakika chache ujiandae, mgeni anaingia. Sawa?
Sawa mama.
Hii ndo Dar es Salaam. Watu wanajenga.
Kule kijijini nyumba ya udongo. Kilala kitandani nje unaona kule. Watu wana maisha. Ndio.
Yupo tayari.
Upo tayari?
Sijui nikupeleke au
Wewe tu ndio kanionyeshe tu. Na
kubebea kabisa chai yako.
bebe.
Kungwi dume, kungwi dume, kungwi dume. Oh, oh. Jamani ni kungwi dume, alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume.
Ujambo?
Sijambo. Shikamoo.
Marahaba, unaitwa nani?
Neema.
Haya, mimi ndo kungwi wako na mimi ndo nitakaye kusimamia ndoa yako, upo eh? Huyo mwanaume anayekuoa unamjua? Unamfahamu vizuri? Kama unamjua basi ni jambo la heri. Ila nataka nikukumbushe tu kuwa usiingie kwenye ndoa kisa mume ana pesa bila kuzingatia tabia zake zikoje na unamfahamu pia. Huwezi jua pesa zake amezipata kwenye misingi ipi. Unaweza kujiona naye unatumikia masharti yaliyopewa bila kujijua. Tafakari. Usije kuingizwa kwenye dunia isiyoeleweka, kwani sio wote hupata pesa kwa jasho lao. Wengine hukubali masharti fulani. Sawa mwali wangu. Na baadhi yao huelekezwa kwa mkewe, ima mfanye awe ndondocha ama mtoe kafara, au awe chizi, ama mgeuze nyoka, au mwingine amfungie ndani tu na kumpigia kila itwayo leo. Na wapo ambao hupewa masharti ya kuwaingilia kinyume na maumbile wake zao. Kuwa makini sana kwa huyo mwanaume unaenda kuoana naye, sawa? Anaweza akajitokeza hata mwanaume mwingine pengine asiwe mume wako, akakuletea depo za tamaa. Usio mwenye tabia ya tamaa kupenda pesa bila kumfahamu huyo mwanaume. Bora uolewe na maskini choka mbaya, ila amani, furaha na heshima, nawe anijua thamani yako ipasavyo. Hata mapenzi pia hukupa na kusaidiana kwa kila hali. Huyo ndio mwanaume bora. Sio wote wenye pesa ni wazuri, wengine wanatumikia mashetani tu. Huo ni ukumbusho wangu tu mwali wangu, sawa eh? Kwa kuwa umesema mwanaume unamfahamu vizuri, basi tuombe heri. Mimi nimekuja kujua tu ni mwali wa aina gani. Kesho nitakuja kuanza kazi rasmi. Haya.
Kungwi dume, kungwi dume. Oh, oh. Jamani ni kungwi dume, alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume, kungwi dume. Oh, ah.
Za hapa
Kama kawaida yangu. Tunajua tena. Nimejaa tele.
shoga yangu kwangu jana amewasili.
Kweli?
Na ameanza kazi rasmi.
Wewe mwanamke jasiri, mpambanaji. Kweli pesa inaongea. Keshafika kungwi. Yuko ndani ya da.
Hakuwa na ubishi wa aina yoyote. Amekuja kwa utayari na yupo tayari kuanza kazi.
Umenishinda tabia. Yaani hapa ushanipa kimuhemuhe. Yaani natamani nitoke hata sasa hivi. Shoga, lazima nije leo nimuone kungwi. Yule nikimpata mkono hivi ananipa maujuzi ya ufundi.
Yaani Mariam, sijui nikushukuruje. Unajua anatoa maneno mazito mazuri. We acha.
Bigi wewe, yani hapa kwanza ushantia moto. Hapa nataka tu muda ufike nije kumuona.
Njoo.
Upo?
Njoo shoga yangu.
Nakuja. Yaani leo hakukuchi, nakuja. Nakuja kumuona kungwi. Nakuja. Mbona kiharo?
Hodi.
Karibu.
Shangazi.
Shangazi, karibu.
Asante.
Shikamoo shangazi.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Vipi hali yako?
Niko sawa.
Sasa mbona unajichosha na makazi na wewe mwali unatakiwa utulie.
Amna shangazi, unajua tena. Nimeamua kuchangamsha changamsha mikono.
Mama yupo.
Katoka.
Katoka. Maana nimeingia tu hapa sijamuona. Sitaki nione. Katoka. Katoka. Sasa shangazi yangu, unajua nakupambania sana shangazi. Nakupambania sana. Unajua kwa nini? Sitaki uharibikiwe. Sitaki uharibikiwe maisha yako. Na ndio maana nakupambania yule kungwi akufunde wewe. Lakini mama yako hataki. Anakutafutia makungwi wa ajabu ajabu. Nakuomba shangazi yangu, umwambie mama yako. Mwambieje, mimi mama namtaka kungwi wa shangazi, huyu simtaki. We angalia mafunzo anayokufundisha. Mimi nataka ujisimamie katika maisha yako. Sitaki uonewe katika maisha yako wala katika ndoa yako, wala mtu mwingine asikubabaishe hata katika kazi yako. Hivi wewe unaona raha mwanamume kukutesa, alafu ukakaa tu kimya, watu wanakuonea huko mtaani, wewe kimya, sijui wamekufanya hivi, wewe eti kisa nimechezwa. Hayo mambo hamna sasa hivi. Sasa hivi 50 kwa 50. Umenisikia shangazi yangu? Kwa mimi ninachokuomba, mwambie mama, mwambie huyo kungwi aliyokutafutia, mwambie mimi simtaki, namtaka kungwi wa shangazi. Umesikia shangazi yangu?
Shangazi, najua ni jinsi gani umekuwa ukipambana kwa ajili yangu, lakini mama ameshanitafutia kungwi mwingine na tayari kashaanza mafunzo.
Kweli, na ninajua, lakini wewe kwa mamako, mamako anakupenda sana na anakusikiliza sana. Ukikaa ukimwambia hatokataa.
Siwezi kumkataa mama hadharani na sidhani kama ana nguvu hiyo.
Mimi sijakwambia umwambie sijui umdhalilishe hadharani, hapana. Mtakuwa wenyewe chumbani, msubirie mko wenyewe chumbani mmetulia. Unamwambia mama, mimi mama simtaki kungwi wako, simuelewi mafundisho yake. Akikwambia kwani mama namtaka kungwi wa shangazi, kungwi huyu mama simuelewi, anataka kila kitu ninyenyekee, kila kitu ninyenyekee, kila kitu niwe chini. Hivi wewe mama unakubali mimi mwanaume anipige, aniumize, nikae tu anipige? Umuone atasema nini? Lazima atasema ah, hilo kweli mwanangu umeongea. Atanitafuta tu mama yako. Umenisikia shangazi yangu? Mimi nakuaminia na mengine mengine unaongeza, mimi nakuaminia wewe. Neema, utakuniangusha. Usiniangushe shangazi yangu, umesikia? Unamuongezea na uongo mwingine, unamwambia sawa sawa shangazi, tumeelewana eh? Ngoja niondoke asiakaniku lingine. Watu wakija unajistiri mwanangu, unasikia? Unajifunika, unainama chini, hodi, usiangalie usoni. Wengine wana vijicho visokolo kunyo mwanangu, umesikia? Basi ngoja mimi niondoke, ila fanyia kazi hayo, sawa?
Lasco,
Niambie ndugu yangu.
yaani nimekuita hapa ili niweze kukueleza,
Ndio.
nikiwa kama mtu wako wa karibu, pia rafiki, ndugu, jamaa. Shida yangu mimi ni kitu kimoja, nimekuja kukupa taarifa ya kuwa mimi nataka nifanye nusura.
Ndugu yangu, swala lako ambalo unataka kulifanya ni jambo jema sana. Alafu pia hiyo ni safari ambayo wengi wanashindwa kuvuka kwenda sehemu nyingine kutokana na nini? Wanakata tamaa mapema. Wewe ndugu yangu umevuka bahari, umevuka mito, umefika safari yako salama. Wengi wanaishia mbali, wengine wanazama. Lakini wewe heri umefanikiwa kuvuka, lakini bado kumaliza tu safari yako. Nikuombee kwa Mwenyezi Mungu jambo lako liwe la heri. Ndoa ni kitu kikubwa sana, ndoa ni kitu jema, jambo jema sana la ndoa. Alafu chenyewe sikijua hilo ni swala la neema kwako, na Mungu akufungulia baraka kwako wewe. Kwa hiyo ndugu yangu, ya kupaswa uheshimu sana swala la ndoa. Ushauri wangu tu, ulichokianzisha naomba usikiache. Sio, unaelewa?
Asante sana.
Hongera.
Ila pia chengine kwa ule binti nilichokiona, sio mtu wa kiuni, yani ninachomaanisha, yani hana zile tabia mbovu mbovu kama alivyokuwa wasichana wengine.
Yupo huyo?
Neema huyo.
Ah, hongera ndugu yangu, hongera, umechagua.
Unafikiri atakuwa nani mwingine? Ni yule yule tangia tuko shule mpaka hivi sasa, yani ni yeye tu.
Sawa.
Ni binti mmoja ambaye mwenye sifa nzuri, pia hata kwa kwenyewe wana maadili mazuri. Yaani kiukweli namshukuru Mungu yani kumpata mwanamke kama yeye yani. Na ndio maana pia nikaona si vyema kuishi mimi mwenyewe. Siwezi kupanga kila kitu mwenyewe. Haya, vipi ndugu yako ni mama usiku wa kunisaidia karibu nani?
Ndo hapo.
Kuna muda unaweza ukaumwa hata simu yani iko hapa kuinyanyua tu mtihani.
Kazi.
Lakini unapokuwa na ubavu wa kushoto inakuwa ni wepesi pia. Na ndio maana pia ndugu yako nikakaa nikatafakari, nikaona sawa, ngoja nifanye nusura ili maisha mengine yaweze kuendelea.
Ah, wanaposema ndoa ni kama mawimbi ya maji, hawajakosea. Kwa sababu waga mawimbi yanakuja, kuna mfumo wake afu yanatulia. Alafu pia ni kama kinyume cha mti tu katika moyo. Maumivu yanakuja kwa muda na yanapotea. Kwa hiyo ni kupaswa kuvumilia maumivu kwa muda mfupi. Na wewe ni mwanaume, mwanaume anavumilia mengi. Katika masuala ya ndoa, mwanaume anavumilia vitu vingi. Kwa hiyo ndugu yangu, ya kupaswa muheshimu mpendaye, akuheshimu mume mtarajiwa. Mimi sina pingamizi hapo, ninachokwambia kwamba nimefurahi na nikupe hongera kubwa sana kwa jambo uliloamua. Ila kitu kingine nitaambia rafiki zangu hapa kesho akifika, mimi nitakuwa kwanza. Mwambie bwana ndugu yetu kapata nusura hapo, anataka kufanya nini? Kufanya jambo jema. Mimi nitashoboka tu nitaambia, alafu wewe utamalizia ndugu yangu, kwa sababu ndugu zangu nikiwa wajua rafiki zako, si unajua?
Ni kweli kabisa.
Basi haina shida ndugu yangu.
Wifi, mimi nimekuita. Hebu naomba tuongelee hili jambo kidogo wifi yangu, kuhusiana na jambo letu. Unajua wifi, natambua wewe ni mama, sikatai. Ni mama yule binti na una uchungu na yule mtoto. Lakini tambua wifi, mimi ni shangazi. Na shangazi ni kama baba. Baba ana sauti. Baba akishasema amesema. Sasa mimi nakushangaa wewe wifi yangu, humtaki yule kungwi niliyomtafuta, unataka kungwi wako. Eh? Na kati fika kabisa unajua yule bibi yuko vizuri kabisa kwenye mafunzo. Hajawahi kukosea hapa mtaani. Unalijua kabisa wifi yangu. Sasa nakushangaa wewe humtaki. Hebu niambie wifi yangu, unataka nikusaidiaje? Eh? Hata marehemu kakaangu angekuwepo hapa, angeniunga mkono kwa hili jambo. Unataka nikusaidiaje wifi yangu? Hebu wewe mwenyewe tu niambie.
Wifi, mimi nishasema kungwi nishampata. Kungwi yupo ndani na mafunzo yataanza hivi karibuni kwa ajili ya binti yangu. Wifi, mimi sitaki maisha ya mwanangu yaharibiwe kwa ajili yetu, sijui ya kulinda ukoo, sijui ya kufanya nini. Nataka binti yangu apate mafunzo mazuri, apate misingi mizuri, jinsi gani ya kuweza kuishi kwa mume wake, jinsi gani ya kuweza kuitetea ndoa yake.
Hebu nisikilize wifi. Yaani mimi nimehangaika, nimemtafuta yule kungwi, unamjua kabisa bibi wa watu. Hana baya hapa mtaani. Eh? Amemfunza huyu mtoto si mtoto wa Siwa, wa Masiwa, huyu binti nani, si unadhani mwenyewe unajua. So mpaka nikwambie, angalia hao mabinti. Wapo kwenye ndoa zao, wametulia na waume zao. Hawana sifa mbaya. Yote wametoka kwenye mikono ya nani? Ya kungwi.
ambaye ndo huyo ninakutafutia mimi. Leo hii unasema si umemtafuta kungwi, si nani? Au ndo unataka utuletee mashangingi wako huko walioshindikana huko waje kumharibu mtoto kesho na kesho kutwa tunakuja kutukana sisi mashangazi. Eh? Sikiliza nikwambie, usicheke. Sikiliza nikwambie. Mimi kama shangazi au kama baba siwezi kuharibu mila na desturi yetu eti kwa sababu wewe umetaka au wewe umesema. Siwezi hicho kitu, siwezi. Yule kungwi atamfunda mtoto wetu. Umetaka haujataka, yule kungwi atamfunda. Nakwambia kabisa.
Wifi, yaani mimi naona unaongea sana, unatetea sana upande wako, lakini kumbuka mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi wa yule binti. Nina uchungu mimi. Nimemlea yule mtoto mpaka pale alipofikia. Hadi wewe unakuja kumtolea maamuzi.
Kwa mimi sina uchungu naye.
Mimi pia na maamuzi juu ya binti yangu. Na ninataka nimpate mtu mtaalamu wa kumfunza binti yangu.
Sasa si ndo huyo bibi Ngoi, unataka mtaalamu gani wewe?
Hapana.
Kungwi gani unataka? Sikiliza wifi, hapo tutakorofishana tena, tutatibuana. Hata kama ni mtoto wako na mimi yule ni mtoto wangu, ni damu yangu, ni mwanangu. Namjua yule kungwi na ndio maana nimemleta amfundishe binti yangu. Wewe kama una uchungu na mimi pia na uchungu, na mimi pia ni mzazi, najua. Sasa nisikize nikwambie, yule kungwi atafanya kazi yake. Hao makungwi zako nao niambia sijui wamekuja sijui watafanya, tutagombana. Naomba kabisa kwa hili tutagombana, ifi yangu. Nielewe kabisa. Siwezi kupoteza mila na desturi yetu, kupoteza ukoo wetu kwa mambo ya kijingajinga. Hao makungu wako wa mjini hao walioshindikana, siwezi.
Wifi, yaani we sema usemalo, fanya ufanyacho. Kwa kifupi mimi kungwi nishampata. Na mimi siwezi nikamharibu binti yangu eti kwa ajili tu sijui nautetea ukoo, sijui nafanya nini. Mimi sitaki.
Sasa
Kungwi niliyompata ndo atakayemfunza binti yangu.
mbona unanyanyuka?
Nanyanyuka, sioni chochote unachokiongea na naona unatetea binti.
Sara, mimi naongea afu unanyanyuka.
Wifi, mimi naona una maslahi kwa wao kungu zako uliowatafuta. Maanake mimi pia na maamuzi juu ya binti yangu, ni mtu gani amfundishe.
Kwa hiyo mimi sio nakupangia, tuelewane wifi.
Kwa nini unanipangia? Na maamuzi.
Ndio una maamuzi na mimi ni kama baba, ninaamua. Yule kungwi lazima atamfunza mtoto wetu na mafunzo yataanza. Nikwambie, sikiliza nikwambie,
Ishia hapo hapo. Wewe nakwambiaje, ishia hapo hapo.
umetaka, mimi sijidanganyi, umetaka haujataka, kungwi wangu bibi Ngai kama kawaida yake atamfunza kwa taarifa yako.
Endelea kujidanganya hivyo hivyo.
Sasa nikwambie hivi, harusi tuna tena, usituharibie shughuli kabisa, tena usiniharibie shughuli. Mimi mama shangazi mwenyewe na kungwi wangu bibi Ngai. Hata kutuharibia shughuli huyu wa design gani huyu? Ala, kwa hata sielewi nilikuwa nafanya nini, yani kanivuruga kabisa hapa, hata sijui. Hata kutuharibia shughuli huyu. Makabila mengine bwana, kakaangu naambia, angalia kabila la kuoa, kakaangu pumzika kwa amani.
Kungwi dume.
Mwali wangu, unapoenda ukweni kutembea, weka na nguo za akiba kwenye mkoba wako, ili ukifika kule ubadilishe nguo na uanze kumsaidia kazi mkweo. Usije ukaenda kwa mkeo na malipstiki na makeup, unakaribishwa na kaa kwenye kitu na ning'inia tu kama mapombo. Mwali wangu, shika adabu yako, usije ukawa mwali kigego. Upo eh? Kama usiadaike na mumeo, akiwa juu wewe uwe chini. Sio chini ya kifo cha mende, a hapana. Hapa namaanisha kwamba usishindane kutaka uwe naye sawa. Na katu huwezi kuwa sawa na mumeo, lazima awe juu. Punguza kujitutumua, la sivyo ndio itakushinda mapema. Unanielewa mwali wangu eh? Mheshimu mumeo. Ndoa ni ya watu wawili, sio na mashosti. Mtunze mumeo, mfichie siri zake. Pamoja na wewe unatakiwa ujiheshimu. Mume hapikiwi na wala hafuliwi na beki tatu. Ukiamka tandika kitanda. Mume akikasirika wewe shuka. Kama usimpandishie mumeo sauti. Kingine, waheshimu mashemeji zako ila usiwazoee. Heshimu pia mawifi ila sikujua undani wako mwali wangu. Mdomo wako sio wa kutolea maneno machafu, bali maneno mazuri ya faraja kwa mumeo, ndugu na jamii inayokuzunguka. Upo eh?
Sasa sitaki uwe msungo mwali wangu, chunga ndimi zako zitakushushia hadhi. Kitu kingine, mwanamke aliyefundwa asubiri kuombwa tendo la ndoa na mumewe. Mume kukuomba tendo la ndoa ni ishara kuwa wewe hujui nafasi yako kwake. Mwanamke mwenye akili na mwenye kujali ndoa yake hutengeneza mazingira ya tendo kwa mumewe kwa kujipamba na manukato mazuri na nguo zitakazomvutia kihisia. Tendo la ndoa haliombwi bibi, sio mumeo anakwambia mke wangu mimi na hamu na wewe, mke wangu na nyege. Mwiko mwali wangu, tena ukome. Tendo la ndoa haliombwi kinywani, bali linatengenezwa kwa mazingira ya upendo ndani ya nyumba, kiasi cha kuwafanya mke na mume kutamaniana kila muda bila hata kuombana miili yao. Mwanamke usitengeneze mazingira ya kuombwa tendo la ndoa, ni kujitukanisha kwa mwanaume. Mfanye mwanaume ashiriki na wewe tendo bila hata kukuomba. Mume kukuomba tendo la ndoa maana yake ni matusi makubwa. Anakutafsiri kama wewe hujui kitu vile. Ina maana wewe si kitu chenye maana kwake. Anakuomba tu kwa haja zake, na akimaliza atakuomba tena siku nyingine akiwa na haja na wewe. Tengeneza mazingira ya tendo la ndoa kwa mumeo bila hata kuombwa. Katika ndoa kuna vitu vidogo sana unaweza kuviona ni vya kipuuzi, lakini hivyo ndivyo vikawa himaya kubwa sana kwenye ndoa yako. Kwanza ni kuthaminiana na kuhurumiana. Usijione bora mbele ya mwenzio, jishushe kwake na ajishushe kwako, na hiyo ndiyo hakika upendo. Upo mwali wangu eh? Haya, tutakutana kesho.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume kungwi.
Bingai, mambo bado magumu. Mama Neema ameng'ang'ana, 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 hakutaki. Hataki umfunde binti yake. Na inavyosemekana anavyodai kashamwandaa kungwi. Japo sijaimuona kwa uso na hata simjui, lakini ameshamwandaa kungwi wake. Nikaona kijumbe ya uwawe nije nikufikishie taarifa japo mbaya, lakini tutafanyaje?
Ina maana alishindwa kuniambia mimi ana kwa ana, amekutuma wewe. Sasa nasema hivi, huyo kungwi wake, yaani kungwi mgeni katika mtaa wetu hapa hana nafasi, na kama atamfunda, sijui labda mimi sio Bingai, anataka kuharibu mila zetu.
Yaani
Huyo kungwi wake hatomfunda. Yaani yule mwali tumemwanza toka 7 mpaka sasa hivi tunataka tummalizie. Leo hii analeta zake za kuleta, sitokubali. Mimi ni mtu wa Tanga, lazima tuzifanye mila zetu za Tanga zikamilike. Ha?
tunafanyaje? Maana ndo hakutaki. Wewe unalazimisha, tunafanyaje?
Mimi mila na desturi lazima zifanyike. Sasa we subiri, huyo kungwi wake anayemtaka mimi sitaki kumuona katika macho yangu. Na hapa mtaani wangapi mimi niliwafunda? Nimemfunda Sada yule pale anazeka na mme wake. Eh? Nimemfunda yule Hombe huyo hapo anazeka na mme wake. Ilikuwaje leo bado ang'ang'ane hivyo? Sasa sikiliza, hapa akiharibiki kitu. Mila na desturi lazima zitafanyika tu, hawezi kutuharibia mila zetu. Subiri, shika hisho, chukua, usiwe na wasiwasi. Si ndio vikongwe wa vikongwe, yaani wanataka watutawale, wageni wanaokuja hapa watutawale tena.
Sasa Bingai, hii ya nini sasa?
Hii ukifika unamlambisha yule binti yetu ili akumbuke mambo ya mila na desturi zetu.
Sasa
Huo ni usembe tu, yaani wa kumkumbusha katika mila na desturi zetu. Lazima akumbuke mila zetu. Au unataka afuate kwa mama? Sasa mila kwa baba. Lazima akumbuke. Ndio maana nikakupa hiyo. Asa tumuone huyo kungwi wake aje afunde hapo bila mimi.
we kidogo nanipa matumaini, hebu nifiche maana nilikuwa nasema shughuli tena ishakuwa ya moto. Na kuaminia ndugu yangu.
Sasa
Hii nikifika tu pia, ila naogopa mwenzako mambo ya madawa madawa, si yakazulika mtoto wa watu.
hamna, ila ushike kwa mkono wa kushoto.
Eti tena?
Ehe, ukimwekea mkono wa kulia hawezi akakumbuka. Sawa.
Sawa, nimekuelewa. Jambo letu limeisha.
Umeona eh? Hata kutuchezea mtoto wa kike na mila zetu sisi. Tu tuna mila zetu kutoka Kotanga.
Halidi,
Nakuja baba.
njoo mwanangu tuzungumze kidogo.
Ah,
Ndiyo mwanangu, nimekuita hapa ili tuweze kuzungumza kidogo. Kwa mara ya kwanza nilivyokushika mikononi, nilijiuliza, je, huyu mtoto atanielewa siku nikiamua kunena kwa upole wa maisha? Na sasa umekuwa mwanaume mwanangu, umekomaa, unaenda kuitengeneza nyumba yako. Umenielewa mwanangu?
ndio baba. Moyo wangu umejaa shukrani kwa kunilea na kunielekeza,
Sasa
na pia natarajia kwenda kusimama mwenyewe nikiwa kama baba familia kwenye maisha yangu.
sahihi, sahihi kabisa. Safari ya ndoa haiongozwi na tamaa ya mapenzi tu. Unatakiwa kuwa na subira, kuwa na hekima na kuwa na moyo wa kusamehe. Utakuwa ni kiongozi wa nyumba, lakini si mfalme wa amri zisizopingwa. Unatakiwa kusikiliza kabla ya kusema, lakini pia unatakiwa kuelewa kabla ya kuhukumu. Umeelewa mwanangu?
Nakuelewa baba. Na je, mwanamke akianza kubishana na mumewe inakuwaje?
Na hapo ndipo wengi wanapoteleza. Mwanamke si adui yako, mwanamke ni mshirika wako. Anapopata sauti, si kwamba anakupinga, anataka umsikilize. Umenielewa mwanangu?
Mimi nimekuelewa yote ambayo unaongea, na pia sitokiuka hata kauli yako moja, yani
Sasa
yote nitafanya kama vile ambavyo ulivyoniagiza mzee wangu.
basi ni hayo tu mwanangu. Kama umenielewa na mimi nashukuru, sasa ukaendelea na shughuli zako.
Sawa, nitayakumbuka daima.
Asante.
Mariam! Mariam!
Abe, nakuja. Ha, Manema huyo.
Yaani umekaa ndani tuli.
Niambie.
Safi za kwako.
Poa tu, si unajua tena.
Ehe.
Vipi huko?
Za kunidanganya, maanake ulisema utakuja. Haya.
Usafiri. Yaani nimetoka kule usafiri shida, usumbufu. Nimefika nimechoka. Unajua nimechoka. Ikabidi ni baki nyumbani nipumzike.
Upumzike. Haya, lakini hamna liloharibika shoga yangu. Nashukuru tumezungumza vizuri na mafunzo leo yanaendelea.
Kama nilijua. Yule ndo kungwi. Ukisikia kungwi ndo yule. Kungwi dume basi hakuna kungwi dume yeyote zaidi yake. Upo.
Yaani wewe
Ila leo lazima nije nimuone, nipate hata mkono wake wa baraka, nipate hizo habari mbili tatu.
karibu shoga yangu, nashukuru. Yaani sijui nikushukuruje. Jana tumezungumza vizuri na leo mafunzo yanaendelea.
Uko.
Yaani weacha. Yaani sasa hivi moyo wangu umepoa. Najua binti yangu anapata mafunzo mazuri.
Shoga yangu, yani naona kama siku haziendi. Unajua naona kama zimeganda tu.
We sasa kwa shughuli. Nakujua.
Nakwambia nasubiria hiyo siku tena Mariamu mtoto. Mtoto wa Kinondoni.
Wapi?
Yaani wewe.
Kwa hiyo kesho utakuja.
Nitakuja.
Mdanganye tena.
Lazima nije.
Shoga yangu karibu.
Asante.
Na ujue sio shoga tena. Sio rafiki bali ni ndugu wa familia.
Najua udugu wangu.
Mimi na yeye.
Haya. Udugu wangu. Mpaka ushakuwa udugu sasa.
Nakuacha.
Haya. Msalimie.
Poa.
Shangazi.
Shangazi. Ni shangazi. Baadaye tutaonana baadaye.
Ni nani yako?
Shangazi yangu.
Ah, kuna mchezo nahisi unaendelea kati ya mwali wangu na shangazi. Na kwa nini aingie chumbani bila ruhusa yangu? Na kama ni shangazi kweli, kwa nini aliponiona akaondoka bila kunisalimia? Napaswa kuwa makini.
Bingai, nimekuita. Maana hali sio shwari kabisa. Yaani sikuweza hata kumlambisha ile dawa. Yule mtoto alikuwa macho. Kila nikijitahidi imeshindikana. Yaani sijui nafanyaje, ndo maana nimekuita unisaidie, mimi nimeshachoka. Yaani siwezi, akili ishafika mwisho. Sikuweza.
Usijali, mimi si ndio Bingai? Yaani hapa sishindwi kitu, yaani kila kitu kitakuwa shwari. Haiwezekani mwali wetu akafundwa na mtu mwingine ambaye sisi hatumtambui.
Sasa Bingai, tunafanyaje? Siku zimeshaisha, shughuli iko uwanjani, mambo yashakuwa vagalant. Tunafanyaje? Huyo mama mkwe mwenyewe ndo ameng'ang'ana hadi hata simuelewi kabisa, simuelewi. Yaani mimi mpaka nimechanganyikiwa, yani sielewi. Maana kila ninavyojitahidi naona kama nagonga mwamba. Yaani sielewi kabisa, hapa nipo nishachoka. Yaani nimechoka kabisa bibi.
Wewe niachie mimi, mimi si ndio Bingai na mimi si ndio najua. Yaani huyo kungwi dume anayejifanya yeye makungwi wa makungwi hapa ndo atakuwa amefika. Yaani nitakachomuonesha, usijali. Leo usiku nitasoma dua langu, na kama atamfunda yule mwali, sijui mimi sio Bingai. Yaani hilo nakuhakikishia, hana nafasi pale. Umenielewa? Wala usiwe na wasiwasi.
Nitashukuru Bingai,
Hilo limeisha.
Nitaingia aibu mimi. Harakati zote zile za kupambania.
Usijali. Yaani mwisho wake ndio hapo ninapokuambia.
Yaani hata nimechoka.
Mimi sasa naenda. Usijali, wewe pumzika. Lakini mambo yote yataisha.
Nakutegemea Bingai, usiniangushe.
Usijali.
Katika hilo usiniangushe.
Usijali dada.
Pia na mimi maombi.
Haya.
Yaani nimechoka. Kila ninapopambana. Kila ninapopambana. Hii shughuli mbona kaa inataka kunishinda? Na inanishindaje mimi ni shangazi? Bingai kweli ataweza?
Habari shoga.
Safi, karibu.
Asante shoga yangu. Unang'aa shoga yangu, sasa hivi unapendeza.
Asante.
Yaani unajua sijakuona karibia wiki 2.5. Nikajiuliza jamani, udugu wangu huyu yuko wapi? Simuoni siku hizi. Sasa jana mama yangu alikuwa anapita pita mtaani anasambaza sare. Nikamuuliza mama vipi? Akaniambia bwana shoga yako anaolewa. Nikasema mama, akaniambia kaambia hongera zake, nitakuja kumuona. Akaniambia karibu, nikasema nitakuja. Sasa ndo nimepata muda hivyo nikasema ngoja niende. Nikaja nije nikutembelee shoga. Hongera sana mwaya.
Asante shoga yangu. Nilipomaliza shule tu nikawa nishavunja ungo. Ndo amejitokeza mtu mama akaona niweke ndani tu.
Kama uelewe. Hongera mwaya, hongera sana. Na wewe tena unavyokujua mambo ya shule. Mchoto.
Bora tu niolewe shoga yangu, akili zenyewe ziko wapi?
Sasa shoga yangu, na wewe ukatulie. Maana wewe ukatulie ili utushawishi shoga yangu. Ili tujue na sisi ndo ipoje ipoje. Maana sasa hivi unapendeza mwenyewe, unang'aa tayari.
Haya, asante shoga yangu.
Haya shoga yangu, mimi nilikuwa tu nimekuja kukujulia hali pia na kujua nini kinachoendelea. Ila tutajuzana mambo mengine shoga yangu.
Sawa.
Bye bwana.
Sasa unawahi wapi?
Mwenyewe hapa nakwambia mama, nimwambia mama nakuja na nitaka nikamuone shoga yangu hapa. Akaniambia we, nikamwambia mama nakuja. Nikamuone kwanza udugu wangu. Alafu sasa nikirudi nikamsaidia saidia nitakuosha vyombo, si unajua tena. Asije akanikasirikia mama yule. Kwa mimi nikuache, nikutakia hongera na kila la heri rafiki yangu. Leo tutakuwa bega na bega tena, usijali. Yaani tutashughulika pamoja.
Haya bana, uje uje bana mara kwa mara.
Nitakuja nikupake pake vile vinini wanaitaga vile ungae mtoto.
Ina au nini?
Vile vinini wanaitaga itaga vile vya kupaka paka vile ngozi inakuwa soft.
Marashi au nini?
Wewe naye bwana, ushakaa ndani afu ushaambiwa vitu vile hata vya kushinda. Haya shoga yangu bwana, mimi nikuache.
Haya poa.
Haya bye shoga yangu.
Haya bye.
Wow, kungwi. Yaani hata hujabadilika sana ujue.
Ete.
Hey, yaani sauti yako ya upole, ukarimu wako.
Au kwa sababu mavazi yangu ya kijijini.
Aka. Mwenzi ulivyokaa karibu yangu nahisi kama waridi limenikalia kutwa linanukia.
Unajua kila nikipita mtaani watu wananishangaa. Sijui ananiona chokoraa. Dar es Salaam.
Wangejua kama huyu ndio kungwi wa dunia.
Unajua hata wakati nakuja watu wananiambia unaenda Dar es Salaam. Kuwa makini. Dar es Salaam wauni vibaka. Unaweza kujikuta hata wewe mwenyewe umeibiwa na wanakuiba na wewe. Ile nilivyokuja naona tofauti.
Eti. Karibu sana.
Asante sana.
Jisikie uko nyumbani.
Asante.
Kwa Mariam, mtoto wa Kinondoni.
Kwa acha zako.
Utakula biliani, kesho utakula mandi, kesho kutwa utakula story.
Wameanza. Lakini muda mrefu toka shughuli ya Asma. Muda mrefu sana.
Sana. Au subiri nikakuandalie vyakula.
Haina shida.
Tena kungwi wangu we.
Dar es Salaam. Ila kwake pazuri.
Kushinda hata kwa mama Neema. Watu wanaishi bwana, si wengine tunaishia.
Ha, mbona hujaniletea ule mrejesho wangu mpaka saizi? Maana nimekusubiri, nimekusubiri mpaka nimekusubiri tena.
Bingai, tusalimiane basi. Kwanza shikamoo.
Shika ya kwako. Ya kwangu niachie. Haya, niambie. Yule binti ni mwali wangu. Eh? Na mimi ndio kungwi wa kumfunda. Iweje leo mtafute fundi mwingine aje kumfunda? Kwa sababu zipi?
Yaani Bingai, mimi nipo sahihi. Huyu kungu mimi namjua vizuri, amemfundisha rafiki yangu mpaka sasa hivi yupo kwenye ndoa yake.
Ndoa gani? Hiyo ndoa sio sahihi. Ndoa hiyo sio kiroho. Ni kisura tu. Lakini ndoa iliyoko sahihi, yule mwali binti tumfunde mila na desturi za kwetu, aje kuzaa vizazi vilivyokuwa bora na azae watoto waliokuwa bora. Sio wewe huyo kungwi wako. Kungwi wako huyo anafundisha nini kwanza? Anafundisha mambo ya ajabu ajabu. Sasa nasema hivi, kama unijui na aje huyo kungwi, alafu na mimi tutapambana. Puuzi mkubwa haya.
Jamani, yaani binti wa kwangu mimi vitisho kama vyote.
Mwali wangu, umeviona hivi? Hivi ni vikombe vitatu na visosi vyake, na hii ni shanga. Naomba unisikilize na uwe makini kwenye hivi viendo, sawa eh? Usinitolee macho kama nzi aliyetokwa na shawa ukeni. Uwe makini. Sasa siwe na kufunda hapa alafu yazingatie. Sitaki mwali kigego mimi. Mama yako amenichanga, amenitoa mbali na ameniomba sana nikufundishe. Sijui kama unanielewa vizuri. Wewe nitikisie kichwa tu kama unataka kukata roho. Haya. Mwali Neema izo zikulongwao nitegeleze, kungwi dume nalonga mwali unitegeleze, tegeleza magutu yako mwali unitegeleze, mwali Neema izo zikulongwa zitegeleze, kungwi dume nalonga mwali unitegeleze, tegeleza magutu yako mwali unitegeleze, nyangu na kugwambila magutu yako nitegeleze. Kuiva mwali wangu. Haya. Umekiona kikombe cha kwanza? Hiki ni mume wako. Hiki cha pili ni wewe mke. Cha tatu ni uzao wako, yani familia yako. Sawa? Umeona kikombe cha kwanza nilichofunika? Hiki ni mumeo. Unafunika mambo ya mumeo. Yani kama kuna migogoro, mizozano, hayapaswi kutoka nje, yanaishia ndani. Sio mumeo kibamia, ushaanza kuambia majirani na mashoga, ah, mume wangu bwana na kibamia. Mwali wangu, huo ni usungo. Na kwa mwanaume huyu anahitaji usafi. Sio mwanaume anatoka nyumbani anaenda kazini nguo haijapigwa pasi. Mara akiwa kwenye daladala akicheka kidogo jino linaonekana lina alage la juzi. Inahusu mwali wangu? Usafi. Ikiwezekana mchukue mpeleke chooni kamuogeshe. Mfanyie hata sasambu sasambu. Na kwenye kumuogesha mwali wangu, chukua kata yako, chukua ndoo yako, nenda nayo chooni. Chukua kigoda chako, ingia nacho chooni. Chukua hiki kisosi, nenda nacho chooni. Mkalishe mwanaume kwenye kigoda. Alafu chukua hiki kisosi, weka kwenye mapupu yake. Mapupu si unayajua? Weka hiki kisosi chako pale na anza kumwogesha. Na kuna sehemu ya kumwanza kumwogesha mwanaume. Sio mwagie tu mimaji kama kumwagia. Sawa? Wakati huo na kiguo chako ikiwezekana nawe kabisa usiwe hata na nguo. Huku unamwogesha na umwimbia bibi. Mkunana mkunaji muona laha ni nani? Na mambo na taraji kujua ino naki. Unamwogesha mwali wangu. Kitoka hapo kama ulishamfanyia sasambu sasambu ya huko kwenye mavumbi yake safi. Sasa Sasa ingia ndani, mvalishe nguo, mwage aende kazini. Na wewe sasa baada hapo endelea na shughuli nyingine. Upo eh? Haya. Na kikombe cha pili nilisema ni mke ambaye ni wewe. Umeona hii shanga? Hii shanga ni tumbo lako na iweka humu kwenye kikombe. Umeona ninavyoiweka? Nikishamaliza kuiweka na kifunika na kisosi na kibinua kikombe. Unaona hivi? Hii ina maana ya kwamba shanga liko kwenye kikombe ni tumbo lako wewe mwanamke, yani uzao wako. Maana ya kwamba unatakiwa ufiche madhaifu ya mume wako na watoto wako utakao kuja kuzaa. Ndio maana kubwa ya shanga. Siku zote maisha ya ndoa lazima yawe ndani ya mwanamke. Hivyo basi, hiki kikombe kinatakiwa ukizingatie sana, maana siku zote nyumba inaendeshwa na mwanamke. Sawa mwali wangu? Na ndio maana kuna usemi mmoja unasema, mafanikio ya mwanaume nyuma kuna mwanamke. Sasa usije ukafanya malolocha mwali wangu kanitia aibu. Na kitu kingine tu mwali wangu, mwanaume wako anaporudi nyumbani sometimes anakuwa na hasira na stress nyingi. Kelele za bosi wake, kelele za daladala, kelele za watu wanaokutana nao. Wewe ndio muhimili mkubwa kumuondoa hizo stress. Sasa fanya kitu kimoja. Anaporudi mumeo nyumbani, kabla kuingia ndani, hakikisha umejiandaa kwa viguu vya uchokozi chokozi, yaani maini na bandama vinaonekana vile. Baada ya hapo nenda kampokee kwa bashasha, mvue viatu, muandalie maji kabisa. Wakati huo kama uliandaa singo lako, andaa singo lako vizuri kwa ajili ya kumfanyia singo. Baada ya hapo sasa, kama mlishamaliza kuogeshana, basi mkaribishe chakula. Andaa mswara wako vizuri, andaa vyakula vyako pale, mkalishe chini bibi yale. Hakikisha kijiko cha kwanza unamlisha, cha pili unamlisha, na cha tatu unamlisha hata kwa mdomo. Alafu mkisi, mkaribishe chakula endelee kula. Ikiwezekana kabisa mlishe huku ukiwa umemkalia kwenye mapaja yake. Hakikisha hajavaa chochote zaidi ya kanga yako tu, na wewe umevaa kanga. Sasa hapo unaweza kumlisha chakula huku anakula, lakini hakikisha msije mkadondosha sahani mkaivunja, mpo eh? Maana atakuwa anakula huku unaliwa. Umenielewa mwali wangu? Hii itasaidia kumuondoa yale mawazo na kuruhusu akili mpya itawale. Sawa. Kikombe cha tatu ni cha watoto wako. Yaani ni kwamba unafunika madhaifu ya watoto wako. Sio mtoto kakukosea kidogo tayari umeshamvua nguo. Mtoto kafanya hiki tayari mtaa mzima anajua. Mwali wangu, siku zote mtoto akiunyea mkono hukatwi, unaoshwa, unaendelea na matumizi mengine. Sawa. Na hili kwenye swala la mtoto, Mwenyezi Mungu anaweza akakubariki hata mtoto aina yoyote yule. Kubali kumpokea. Sio umepata mtoto bubu unaanza kumnanga. Sio umepata mtoto kilema unaanza kumsimanga. Huko ni kumkufuru Mungu mwali wangu. Sio watu waliozaa vilema sijui vipofu walipenda. Hapana, ni mipango tu ya Mungu. Umenielewa? Na kwa kuwa bado hujazaa, basi nakusihi sana, usimnange wala kumkashifu mtoto wa mtu. Hujafa hujaumbika, na wewe unaelekea kwenye uzao. Utakuja kuzaa watoto wale wale waliokuwa unawasimanga. Sawa mwali wangu? Haya, hiyo ndo maana halisi ya vikombe vitatu. Na ukiweka kabatini basi ukawe mtunzaji mzuri. Siku zote vikombe havisimamishwi bali vinalazwa, kiasi kwamba hata akija mwanamke mwenzio alipitia kwenye unyago, akiona vikombe vyako umevipanga vizuri, anajua kabisa huyu amefundwa. Sawa mwali wangu? Haya.
Jamani ni kungwi dume alo jomoni mumone ah, kiboko magume gume ya mapenzi oh, kungwi dume, kungwi dume, oh, ah. Kungwi dume, kungwi dume, kungwi dume.
Mama Neema, mbona sauti yako ina mzigo?
Mariam, yani sijui nikwambie nini, sijui nianzie wapi. Yaani wifi yangu wa moto, yani kang'ang'ania mpaka hakikisha anamleta huyo kungwi wake.
Kwani Lema bado anang'ang'ania kumleta huyo kungwi wa zamani? Kwani si ushamsitisha ghafla?
Yani wewe acha, yani hata sijui nifanye kitu gani, lakini unaambiwa walivyosimama na huyo bi nani huyo sijui ndo Bi Fatuma, na wamediriki hadi kumfuata binti yangu. Inaonekana kuna kitu anakipanga. Unajua hadi naogopa. He.
Manema, hii ni vita, tena ni vita ya ukoo, ni vita ya msingi. Sasa basi, simama kwenye msingi yako. Kama umeamua kumleta kungwi amfundishe mwanao vizuri, simamia misingi yako. Mama Neema, umenielewa eh?
Yaani shoga yangu mimi nakwambiaje, siwezi kukuangusha.
Na sipo tayari binti yangu afundishwe mafunzo ambayo siyapendi.
Sasa basi, kama wanategemea nguvu za giza, basi kaa ukijua nguvu za mwanga zipo. Nipo na wewe shoga yangu, umesikia? Ha? Yaani tumehangaika kungwi kutoka Tanga, kungwi ana maadili yake, kungwi anafunda, kungwi ana kila design, yani hata ukimsikia unakaa unatulia, anataka kutuletea wewe kungwi wa zamani. Ha, niko na wewe shoga yangu, mimi ndo Mariamu mtoto wa Kinondoni, nitasimama na wewe imara.
Shoga yangu, yaani mimi roho yangu kwa tu nilivyofika kwako hapa, nikajua lazima utanipa madini.
Usijali ndugu wangu jamani. Acha! Tutalivaa mpaka tujue mwisho wake. Upo?
Asante.
Shoga, hivi una habari gani hapa mtaani? Maana nakuona upo upo tu.
Sina habari yoyote.
Mwenzako, nina taarifa hapa. Hivi hujui kama Neema anaolewa?
We, una uhakika?
Ala, ona hapa. Mama kanitumia taarifa hapa.
Ndio.
Taratibu za ndoa zinaendelea na kungwi tayari yupo.
Ngoja kwanza. Mbona sasa hajatuambia?
Ah ah, pole, unalo hilo. Ila mimi tayari nishaenda kumuona.
We, ngoja kwanza. Kumbe zile safari sijui za kwenda kufunda sijui nini, kumbe zilikuwa kweli.
Ala.
Si tulidhani maneno tu ya mtaani.
Unalo.
Navyokuwa jielewi sasa kwenye masuala ya mapenzi kama namuona.
Ah ah.
Ila tatizo ila ndo kaanza kuolewa kabla yetu.
Ah ah. Sasa sikia shoga yangu. Nipo hivi, hapa tujipange. Kushughulika kwanza tu kwenye vikao.
Hilo ndo la kwanza.
Kupaka hina.
Tena.
Sasa kikubwa zaidi, kuvaa vizuri.
Unabwata.
Ah ah.
Asa kunifundisha mimi.
Wewe tena.
Sio shida zangu kama unavyojua. Mtoto mdogo pesa nyingi.
Unalo.
Ngoja kwanza. Kabla ya yote, twende tukamtembelee. Mimi nataka nikahakikishe. Mimi nisikie kwa masikio yangu kama kafundwa ama hajafundwa, situdanganye na yeye.
Mimi nilishaenda na ninajua kila kitu. Bado wewe.
Wewe.
Ila sasa mimi hapa bi mkubwa ameniacha hapa. Kosa cha kufanya, wewe nenda au siku nyingine nikipata muda.
Basi wewe mambo yako ya ovyo.
Mie tena.
Tumeanza vizuri kunikela mwishoni bwana naye.
Kinyonge tena. Udogo.
Amna bwana, tutaenda sokoni.
Okay, ndo tunaye.
Na tunatamba nayo juu.
Ai.
Tuko lele lele, sio shida zetu.
Sasa sale shoga yangu.
Sio shida zangu.
Ndo ushughulike.
Yule kungwi bado yupo na anajizolea umaarufu tu. Hata shangazi yangu ameanza kumuelewa. Unajua Bingai, nimechoka. Tunapoteza muda, wakati na mila zetu nazo tunazipoteza.
Tunafanyaje ndugu yangu?
Ni kweli, lakini mimi nilijaribu kumchukua yule bwana, alishindikana. Ana watu nyuma yule, hakuwa peke yake. Yaani ana watu anakotembea, anatembea na watu, hawi peke yake.
Ni kweli watu kama wale hawawi bure, wana nguvu za kiroho zinazowalinda au za kimila. Hawezekani yule anajigamba. Unajua yule anajiamini, anajiamini kupita maelezo, sio bure. Kuna nguvu za ziada yule anazozitegemea.
Lakini sasa leo usiku kuna kazi nitaifanya, kuna dawa hiyo nitaitengeneza. Mwali hatomsikia maneno yake wala hatomuelewa.
Kitu kinachoniumiza mimi akili yangu, siwezi kumwacha Neema mshangazi yangu akapotea katika koo lingine, yaani akafundishwa mafundisho kwenye koo lingine, wakati koo letu sisi lipo, mila zetu sisi zipo. Yaani hicho kitu ndo kinachoniumiza mimi akili. Nawaza nawaza, napigania mimi hilo.
Sasa uko tayari kutoka usiku?
Kutoka usiku
Kupaa.
kupaa tena. Ila nisikize nikwambie, nitajitahidi, maana imenifika hapa hapa. Kupaa si unapaa tu hivi au kuna mambo mengine hapo?
Kupaa tu kawaida usiku.
Nitapaa. Hata uniambie ni gari chini kwenye matope nitagaragara, ili mradi tu mimi nataka yule binti asipotee.
Basi imeisha. Ndio hapo.
Mimi niko tayari, hata useme sijui ni galegale kwenye matope, kupaa tu niko tayari, hilo halina shida.
Sawa, imeisha hiyo.
Maana napambana nahisi kama mwili, nguvu, akili zishachoka, yaani sina hata raha, yani sina amani kabisa.
Usijali. Yaani yule atushindi.
Kungwi, nimekuita kuna matatizo mawili matatu yapo. Hivi unajua shangazi yake na mwali alimleta kungwi awe anamfundisha, lakini mamake hakutaka, na ndio maana amemtuma mimi nikulete wewe.
Sasa walimleta baada yangu mimi au kabla?
Kabla alishamleta, na ndio maana mamake anapambana, anapigana ili wewe ubaki, kwa sababu ameona hata Zainabu ulivyomfundisha katika misingi iliyo sahihi, amesimama katika ndoa yake. Kwa anataka umfundishe vizuri, kule anaenda anapewa maadili tofauti.
Unajua hii ni vita ya kiukoo, unanielewa? Na siku zote kila mwamba ngoma huvutia kwake. Kwa hiyo sijui yeye mama mzazi ana msimamo.
Ye mamake kasimama kwenye msingi wake, wewe umfundishe, hataki kungwi yoyote.
Kama mama mzazi ana msimamo, basi sioni hapo kitu cha ajabu wala sioni mabadiliko yoyote, kwa sababu mimi Dar es Salaam hakunileta shangazi yake wala hakunileta Lukungu, unaelewa? Amenileta mama Neema. Kwa hiyo kama mama Neema ana msimamo, mimi kubaki kuendelea kumfunza mwanae, nafikiri hakuna ubaya, ni jambo zuri. Kikubwa asiteteleke, ingawa hiyo ni vita ya kiukoo. Mara nyingi unapoenda sehemu fulani unaweka utamaduni wako, ni ngumu sana watu kuupokea, na ndio maana unaona mvutano unakuwa mwingi sana. Kama amesimamia misimamo, basi sio ni shida, acha tu tuendelee na kazi.
Nashukuru kusikia hivyo.
Basi nashukuru. Ah, mimi nikukimbie maana nimeacha kazi, natakiwa niandae pale vifaa kwa ajili ya kufanya viendo.
Sasa sijui kama nitaikumbuka.
Lazima nikupeleke, maanake ukiguswa hata na mfupa mimi ukutabani. Karibu sana.
Dar es Salaam vichochoro vingi.
Na ndugu yangu unaelekea kuvaa joho la kuwa mume. Ah, hongera sana ndugu yangu.
Shukrani sana ndugu yangu.
Hongera ndugu yangu.
Chana na hongera. Yaani mimi kuna kitu kinanishangaza sana. Sitaki kuamini kwamba mtu ambaye tunashinda naye kijiweni huyu ndio anaenda kuwa mume wa mtu. Da! Ni ajabu.
Lakini jamani, ndoa ni mipango ya Mungu. Huwezi jua.
Kweli.
Labda niambie kitu kimoja ndugu zanguni. Ndoa huwa ni kama wito, na kuna lenye mwanzo likakosa mwisho. Na ndio maana pia ndoa imeniita na mimi pia sikuwa na budi kuitika. Kwa hiyo hata nyinyi wenyewe pia itafika stage mtaweza kuingia kwenye hili jambo ambalo nataka kuingia mimi sasa hivi. Kwa hiyo hakuna cha kushangaa wala cha ajabu chochote yani hapo. Na pia nategemea support yenu kutoka kwenu ndugu zanguni.
Haya, mume wa mtu, maana naona umejitetea. Sasa sisi tuseme nini? Sawa.
Hamna Yusi. Unajua nini Yusi? Huyu tayari ashakuwa mume mtarajiwa. Na hii ni neema kwa Mwenyezi Mungu. Kinachotakiwa sisi hapa ni kumsupport, kumtia nguvu, kumpa maneno ya busara. Kwa sababu sisi ndio vijana wake ambao tegemezi kwake. Umeelewa? Ndugu zake, yani kama ndugu tupo hapa. Tumtie nguvu, tumtie nia, ili jambo liwe salama kwake, liende sawa. Umeelewa Yusi? Usimwatie tamaa. Sawa ndugu yangu eh? Au unaogopa ndugu yangu?
Hujakosea, lakini ndugu yetu pale anabishana mambo yao kwa sababu ndugu yetu tutaweza kuacha umalaya.
Ehe, hapo sasa wewe ndio umesema kitu. Hapo
Labda niwatoe wasiwasi. Yaani mimi mambo yale yote ambayo zamani ya kijinga yale ya umalaya mimi nishaachana nayo. Na ndio maana nataka kuingia kwenye hili jambo ambalo lilikuwepo mbele yangu mimi. Kwa hiyo kuweni na amani kabisa ndugu zanguni.
Lakini ndugu yangu na ndugu zanguni, tuongee yote lakini tusiache masuala ya sherehe, sherehe iwe kubwa. Au unasemaje?
Hapo sasa takiwa kuongea hivyo vya kwetu sisi watatu hivyo tunapanga wote, tunataka tumfanye kama surprise mwanetu huyu.
Bwana, mimi nitatoa ngoma na tarumbeta.
Sasa vigoma vya nini sasa?
Nilitungu.
Litungu.
Tungu tena. Nazungumzia chakula. Watu wajae, sherehe kubwa, misosi. Unasemaje hapo? Bwana wewe nenda kwanza, mimi nitanganya maparo mzigo wangu yao.
Sawa, maana kutoka muda wenyewe umeshaenda hata hivyo.
Sawa.
Maana tusema tupige story hapa. Hapa paka jua linazama. Mimi sina wajua.
Wewe mwanetu.
Basi ngoja nikamwone mama mtu kidogo kwanza hapa.
Mama.
Mke wangu.
Mtarajiwa.
Mtu huyo.
Shoga yangu nimekuja.
Karibu.
Shida na mazumuni ya kujia hapa. Si unajua hapa mtaani mimi ndio somo wa kufunda wali wa hapa. Sasa yule mama Neema kenda kumtafuta kungwi wake huko. Sasa jana nimejaribu kwenda kumnyanyua, hanyanyuki.
Kungwi dume umemshindwa wewe? Kila ukimnyanyua nyanyuki.
Anyanyuke wapi?
Bingai, uchoshindwa wewe wapi? Lakini sikiliza, au kute yule kwao kidogo ni mzito.
Mimi na wewe hapa hatujui, lakini ndio hivyo. Jana usiku nilisogea na nikashindwa kumnyanyua.
Jamani,
ndio maana nikaja kwako mshirika.
Sasa wala lisitushtue wala lisitupe hofu, yule tunamuondoa.
Na ikishindikana, tukishindwa yule domo lake liwe zito, mwali asimsikilize. Tukishindwa kwake mama na mtoto. Sasa si biashara tumemaliza.
Sasa nisikilize tena nielewe.
Nakusikiliza kwa makini
Ikishindikana tunafanya hivi, tafute kuku mwekundu, jogoo wa kienyeji, kichupa cha zamani, si unakielewa?
Sadaka, Ndio.
Kichupa cha zamani kile kidogo dogo.
Sawa, nakusikiliza.
Na shanga hizi tatu, nyekundu, nyeusi, nyeupe. Kaisha.
Umeona?
Kaisha, tumemaliza.
Tumemaliza, hana kitu yule mtoto mdogo. Anajua nini? Shoga yangu, ondoa wasiwasi, yule kaisha.
Nakuaminia.
Ah, yule namchinjia vitu vyenyewe vihusika husika vyenyewe vile.
Eh?
Ah, kaisha mbona?
Mimi naenda.
Tumemaliza. Kaisha, nakwambia udugu kaisha.
Au unasema?
Ah.
Nakuamini.
Haya, karibu.
Kungwi dume.
Mwali wangu, mdomo wako unaweza kujenga au kubomoa nyumba yako. Ukiacha mambo yote unayosikia kuhusu migogoro kwenye ndoa za watu wengi, mojawapo chanzo cha migogoro ni mdomo kuongea maneno mabaya na kujibizana. Kuna watu wanaachwa tu kwa sababu ya mdomo, na kuna watu wanasababisha hata wale wanaume ambao hawana tabia kupiga wapige kwa sababu ya mdomo wao. Maana wanaume wengi sio waongeaji kabisa. Sasa anajikuta anarusha ngumi bila hata kutarajia, ndo nakuta baadaye anajuta chanzo cha mdomo wake. Kuna wanaume sio kwamba wanapenda kushinda baa mpaka usiku, bali ni kwa sababu anakwepa tu mdomo wa mke wake ambao unamkosesha amani na kurudi nyumbani mapema. Hivyo basi, mwali wangu, msaidie mume wako asije kufanya vitendo ambavyo baadaye vitamgharimu au kufanya maamuzi mengine. Chunga sana na linda mdomo wako. Upo eh? Maana kuna kanyimbo kamoja kanaimba, mwanamke jeuri dawa yake muibie mumeo, kama kamali ni tamu niacheni nimbeti mumeo, ni mchambe wauni ni mchambe. Chunga sana mashoga wenzio wasije wakakuchamba kwa sababu ya kamdomo mdomo kako hako. Katie zipu kamdomo kako. Sawa mwali wangu. Jambo lingine ni kwamba pendelea sana kujijengea utaratibu wa kufanyiwa masaji. Mwambie mume wako awe anakufanyia masaji maeneo ya chini ya tumbo na nyonga, na inapendeza sana akitumia mafuta mnyonyo. Unajua mafuta mnyonyo? Sasa hayo ni mazuri kwa ajili ya kufanyia masaji huko chini, sawa? Na kama huelewi na kufundisha ili nawe ukamfundishe, achukue maji ya moto na kukukanda kwa kitambaa maeneo ya chini ya tumbo na nyonga kwa dakika kadhaa hivi. Kisha atachukua mafuta mnyonyo na kukanda kwa mkono wake maeneo ya chini ya tumbo ya nyonga na sehemu nyingine. Zipo sehemu pia zinazotoa huduma ya masaji, ila hakikisha mumeo unamtengenezea misingi mizuri ili aifurahie ndoa yako na wewe uwe na furaha, sawa eh? Na kama utakuwa na changamoto ya kukauka kwa ute au ke yako kutoa majimaji sana, nitakuja kufundisha matumizi ya watu kutibu hilo tatizo lako. Haya mwana.
Jamani, ni kungwi dume alo, jomoni mumone, ah, kiboko magume gume ya mapenzi. Oh, kungwi dume kungwi.
Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi huyo. Utajifunza mengi, si utani, utafurahia. Si utani, utajivunia. Kungwi huyo, kungwi huyo, kungwi dume kwa mafunzo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo, kwa masomo yake. Kungwi huyo, kungwi huyo,